Imefika saa mtumishi wa Mungu, Mungu anataka kumtumia. Hebu tutulie tuli, masikio yetu ya nje na ya ndani ikiwa tayari. Wakati nakaribisha mchungaji, please welcome Daktari.
Wapendwa, Bwana asifiwe. Wapendwa, haleluya. Kwa kusema kweli, mnapendeza, hata the sitting arrangements ni nzuri, na picha hii maana imechukuliwa mbinguni ni ya pekee. Mwambie aliye karibu nawe, hata kama haumjui, mwambie unapendeza. Hebu muangalie sura yake, anaelewa kitu hivi? Ukiona meno yake nje, ujue anapendeza na ameoa. Hapa wazee mlioko hapa, na wasihi kwa jina la Yesu, msiende haraka. Hata kama mnangojewa sana kule mnaenda, lakini hata kama hapa duniani hakuna mtu ako na haja na mwanaume. Mama yako hata kama umeoa anangoja pesa zako, mama yako, na ni haki yake. Mke wako ndio hatari zaidi, anangojea hiyo pesa, mwanaume. Na ndugu zako wanatamani ungeondoka wagawane hiyo mali, na dada zako wanakulemea. Na ukitoka barabarani polisi mkono juu, naye polisi anangojea pesa yako. Na ukitorokea kanisani, pasta na mzee wa kanisa wanangojea pesa yako. Hauna mahali mwanaume utaponea. Na hata nyumbani umbo anangojea umpelekee nyama. Oi, Mungu wa wanaume, Mungu wa wanaume asipokuja haraka, wanaume wachache kanisani, na ni wachache kwa harusi, ni wachache hata kwa matanga, na ni wengi sana kwa jera, ni wengi kwa jera, na wamejaa hospitalini. Watu wakilala ICU watu 20, wamama 10, wanaume 10, wamama 9 wanatoka, moja anakufa, na wanaume 9 wanakufa, moja anatoka. Kwa hivyo mwanaume, wacha maringo, maana hakuna mtu anakuhitaji, hakuna. Hata hapa kwa kanisa hakuna mtu anakuhitaji, wacha nikuhakikishie. Mwanaume anaonekana wa maana tu ikiwa wallet yako ni nzito na mfuko, lakini ukikaa mtu wa kuombaomba nauli, hata kiti hata hapa kanisani ukicheza utapata. Wanaume wote, haleluya! Wanaume wote, Bwana asifiwe. Mimi ni mmoja wa wanaume na najua hivyo, na mimi huwa nafundisha wanaume. Kina mama, haleluya! Kina mama, Bwana asifiwe. Ukiona mume wako jioni amekuja na hakupotea, anakuja, uangalie kwa geti uone ni mume wako anakuja. Kimbia ndani, rumu ya ndani, shukuru Mungu, mwambie Baba wa mbinguni, asante kwa kuniletea huyu. Si kila mwanaume anaenda nyumbani kila jioni. Magari yanaibiwa zaidi, lakini wanaume wanaibiwa zaidi ya magari. Kwa hivyo wanaume tuwasaidie. Wanyama watatu duniani wako na shida ambao wameisha na wanaisha, na inatangazwa kila mahali kwamba ndovu wanaisha kwa sababu rhino wanaisha, rhino kwa sababu ya pembe. Wanyama watatu ni mwanaume. Kufika hapo nilikuwa natoa hizo salamu, maana wale walioko ni kina mama, hata wale tunaishi nao ndio hao. Na hata kama wewe mwanaume ungali upo, katalia kwa Yesu, la sivyo uta sign out. Na ukisign out watu wanalia siku mbili, unasahaulika. Tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, utubariki. Tunapolisoma neno kwa wakati huu, nena nasi Baba. Wakati umefika na saa ndizo hizi za wewe kunena na watu wako. Naomba Baba unene nasi. Naomba Baba utufunue macho, utufunue masikio. Naomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu, amen. Naomba msomaji ukae tayari.
Nasoma tu neno moja, tunasoma mafungu machache, na kichwa cha sermon ya siku ya leo, Who is Jesus to you? Yesu ni nani kwako? Who is Jesus to you? Kwa hakika Yesu ni nani kwako? Unapokuja kanisani unakuja kuabudu. Yesu unamfahamu kama nani? Kabla sijaendelea na kueleza Yesu ni nani kwako, nataka tu niwaeleze kwamba katika nchi ya Australia, milimani ya huko Australia, milima ya Alps kule juu, kuna watu wanaishi huko mpaka leo. Hapa kwetu tuliwaita Wadorobo. Kule Kongo kuna watu wa aina hiyo waliitwa Pygmies. Milimani ya Alps kule Australia kuna watu waliishi huko wanaitwa Aborigines. Aborigines hawavai nguo tumevaa, hawavai nguo vile tumevaa. Wanakaa uchi, wazee wote uchi, wamama wote uchi, watoto wao uchi, ila tu watu wazima wana kangozi kanawekwa hapa, kangozi kamefungwa pande hii na pande hii na kamba inayofungwa kwa mgongo, mbele kangozi kamewekwa hapa. Wanaume kangozi, wamama kangozi, tutoto uchi. Hiyo ndio nguo yao, na wanakaa huko msituni. Uzuri wao hawalimi, wanahangaika kwa kila asali wakiua wanyama. Halafu North America wakakaa, missionaries wakaambiana, wacha tutume mtu aende Australia, aende afikie hili kabila. Maana niliwaambia katikati ya wiki, duniani tuna makabila 16,800. Three years back ilikuwa ripoti inaonyesha 14,400 wameshafikiwa na ujumbe makabila. Kwa hivyo wakasema Aborigines hawajafikiwa, na ndio wakaulizana tutume nani kama missionary. Ndume moja ikajitokeza, yeye na mke wake kutoka North America, kasema mimi naenda huko. Ni watu wa namna gani? Kaambiwa kule wako tena ndani ya milima. Akatoka akapewa pesa ya kutosha kama missionary, akaenda mpaka Australia na mke wake, wanaenda kukaa kwa tent kabla hawajapata mahali watakaa. Halafu wakapanda kwa milima. Walipofika huko milimani, wakatumana watu waje ili waje wahubiriwe, na yeye mwenyewe akadhani akienda na juices na peremende watakula na watafurahi. Wakaja wengi kuliko vile mko hapa, tena wote uchi, wote uchi. Mzungu hajaona hiyo. Yaani mama huko juu kifua wazi, mwili yote nje, kila kitu nje, kangozi, ndume namna hiyo, na hawana aibu, wanakalia mawe, wanakaa hapo kusikiza, na wengine unasimama na anakuweka mguu kama vile Masai unajua, na haogopi, wanakaa. Ile ndume ikarudi nyuma, ikaongea na mke wake, akamuuliza, hawa tutawaambia nini? Ameshindwa kuongea, wote wamekaa chini hapa wote, na wengine wamesimama, hakuna viti, wanakalia mawe, na wengine wamesimama kwa miti. Kaambia mke wake atoe peremende awapatie. Wakajaribu kupewa juice, hiyo ni kitu hawajakunywa, maji ambayo ni ya sukari na ina rangi. Peremende inafunguliwa kwa karatasi, wakifungua na wanajua kula mbegu za miti ziko na sukari hii ya karatasi. Wengine wanafungua halafu akionja kidogo anaitupa chini na juice anamwaga. Siku hiyo hakuhubiri. Halafu akawaambia atawatangazia siku ya kurudi. Walipoenda kwa nyumba, kwa hema, yeye akapiga kebo mara moja, akatuma ripoti North America mara moja, akasema I'm coming the day after tomorrow. Akachukua mizigo yake na mke wake, na ndio akaenda mpaka North America. Waliingia ndege, akangojewa kwa mkutano, akasema wale watu si wa kuhubiriwa na mtu wa aina yangu. Wale watu hawana nguo na hawana aibu, Watoto iko hapo, baba zao na mama zao wote wanakaa hivi na wanafurahi bure. Ninawapatia peremende wanatupa, ni tumewapatia juisi wamemwaga. Siwezi kuwa aina ile. Wengine walipozungumza wakaulizana, nani anawezana na watu wa aina hiyo? Mwanaume mmoja akasema, nilikuwa nangojea ripoti kama hii, mimi niko tayari kwenda kwa hao wana nguo. Mmoja akamuuliza, ukifika huko utatoa nguo mfanane? Akasema la, nina formula. Yeye na mke wake. Wiki iliyofuata akaenda, ripoti ikafika, wote wakaitwa tena kule kwa mlima mahali walikuwa wamekutana. Wakaja kwa wingi, na huyu alikuja haraka, wakaja kwa wingi kweli, maana alisikia hawana nguo. Aliambia marafiki zake wote wampatie nguo, zingine zikawekwa kwa ndege, zingine zikawekwa kwa container. Na ndipo alipowaita akaona vile wako na zile nguo alikuwa amebeba, yale masanduku yote ilikuwa imejaa kwa ndege. Alikuja, ilimchukua 3 days na mke wake wakasort out. Ndiyo akapanga, akazungumza nao. Siku ya kwanza akawapatia wanaume trouser, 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 na mama wanapewa skirt, skirt, skirt. Wanaume hawajavaa kitu ya aina hiyo ya kumfunga kwa miguu, na ni trouser, haina hiyo nguo ingine, wote wakavaa. Wale ambao size yao kama suruali inaanguka hakujali, wengine walikata kamba wanaifunga, wakafurahia ile hujaona. Nguo zikaendelea kuletwa, akiendelea kusort out, na anapowapatia nguo na wamekaa hapo, mara moja anawahubiria kitu kidogo, akiwaambia hakuna mtu mzuri kama Yesu, maana hizi nguo ni Yesu amewapatia. Wale hawakuhitaji wasomewe Mathayo ama Ufunuo, maana hata hawajui nani anafunuliwa kwa ufunuo, hawajui Isaia ni nani kama ni wa huko kwao. Kwa hivyo hawa wanahubiriwa na nguo. Siku ya pili wakaja wale waliopewa nguo jana, wakaita wengine wa aina yao ili waje wapewe trouser. Siku ya pili akawapanga wanaume wote shati shati, kina mama wote blouse blouse. Wale walipewa trouser wamekuja leo wamepewa shati, wale walipewa skirt wakapewa blouse. Wale wamekuja leo hawakuwako jana, walipewa blouse peke yake. Mama anavaa blouse juu, mwili yote imebaki. Halafu wanaume anavaa shati juu, maana amekuja leo, hakuwako jana, hakupata trouser. Uone mwanaume mzima ana shati peke yake. Wote wakafurahia ile hujaona, wakaambiwa waende waite wengine. Kesho yake siku ya tatu, yule akajitayarisha na mke wake, wakaja wengi kuliko jana. Na siku hiyo ya tatu walipokuja, wakapewa wote viatu, kila mtu viatu, kila mtu. Na uzuri wao hawana tabu, na mhubiri mwenyewe hajui size ya mguu ya mtu, ikiwa kubwa anaifunga na kamba. Kwa hivyo wote viatu, viatu, viatu. Wale wako wamekuja juzi na jana hawakupata nguo hiyo, wamepata viatu, lakini mwili yote iko wazi. Wale walikuja jana wamepewa blouse na shati, sasa wamevaa viatu na mwili ingine huko hana kitu. Wale wa siku ya kwanza ako na trouser, ako na shati, ameongeza kiatu. Wakaambiwa mwende mkaite wengine, na walihubiriwa hata siku hiyo. Sasa walipenda huyu mtu na wanatamani kumuona Yesu ambaye anawapatia nguo ya kila namna. Siku ya nne wakaja wengi kuliko hiyo siku nyingine, na wote walipofika, ajabu ni kwamba walipewa socks. Socks, kina mama wakapewa stockings, stockings na wengine socks. Wale walikuja jana wako na viatu, hana trouser, hana shati, sasa ameongezewa socks. Yaani mguu imekamilika huko juu, yote iko uchi. Na wale walikuja juzi wakiwa na shati, hajapata trouser, ameongezea kiatu na sasa amepewa socks. Wa kwanza siku hiyo walipewa socks, Mtu anavaa socks anatembea nayo, hana kiatu kwa mguu. Utatembea na socks muda gani? Wakafurahi na wakashangilia na wakaonekana wameanza kuwa smart. Na ndio mara moja mkutano uliendelea kuwa mkubwa, na kadiri unavyoendelea kuwa mkubwa, Aborigines waliendelea kuitana. Na ajabu, siku ya Ijumaa ambayo ni siku yao ya tano, mara moja wakaja wengi sana, na walipofika wakakaa, wakapewa kila mtu tai, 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 na kila mama scarf, scarf. Wakapewa tai, tai, tai. Wale wa kwanza tai, wale wa jana socks na tai. Uone mwanaume mzima amefunga tai kwa shingo bila shati na mguu iko socks. Halafu mama ako na scarf na mguu iko socks. Walikaa hivyo. Siku ya mwisho ambao ni Sabato, walikuja wengi kuliko nyinyi mara tano, na wote walipewa mshipi, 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 kila mtu mshipi. Sasa yule alikuja jana na leo ndio amekuja, ya jana na leo. Jana alipewa tai, leo ameongezea mshipi. Mwili wote imefungwa mshipi na imewekwa tai, mwili hiyo yote imeisha. Wapendwa, ageukia aliye karibu nawe, muulize ulianza kuja makambi lini, atajua nguo yake, nguo yake ni gani, nguo yake. Uliza mwenzako nguo yako ni gani, ulipata nini? Wale mumekuja leo, usiogope, utapata mshipi, utaenda nayo. Na wale mlianza kuja jana, ulikuwa na katai shingo ama ni borotai na mshipi leo, hata kama hauna nguo ingine, ndio utishage watu. Mwaka jana nilikuwa kwa makambi, lakini ulipata mshipi peke yake. Mbingu inasema na yajua matendo yako. Wewe si moto na si baridi. Hiyo ni Ufunuo 3:15. Ni kanisa la Laodikia ambao tunaishi wakati wa saa ya hukumu. Mbingu inajua matendo yako, na sisi wenyewe si moto wala si baridi. Unakaa na kwamba upo wakati haupo, na ndio nasema kwamba haujui kwamba wewe ni kipofu na uko uchi. Kiroho wewe ni kipofu na uko uchi, tena masikini. Mbingu inakuangalia. Hatuna wapendwa, hatuna tofauti na Aborigines ambao kwa mwili tumevaa masuti na marida ya bei, kiroho unaonekana ukiwa uchi. Swali ni lako na jibu, swali kwako na jibu ni lako. Umepata nguo ngapi wiki hii? Neno la Bwana linasema wakati Yesu aliposhikwa na Yesu akapelekwa kwa Pilato, ni Mathayo 27 fungu la 21. Wakati alipopelekwa huko, wote wakashangaa kwa ajili yake, wakaulizana. Hata na Pilato akauliza wakati alipoletwa kwake, akauliza, ni mtendeji Yesu aitwaye Kristo? Tumesomewa fungu hili. Na walipokuwa ameulizwa hivyo, wakasema wenyewe kwa nguvu kwamba asulubiwe. Ndio akauliza, kwani ni ubaya gani amefanya? Wakasema asulubiwe. Akauliza, niwafungulie nani? Baraba ama Yesu? Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Wakasema Baraba afunguliwe. Baraba makosa yake alivunja nyumba za watu, ni mwizi, lakini afunguliwe. Wezi wanapenda wezi na wachawi wanapenda wachawi. Wakasema afunguliwe, mwizi aungane nao, aendelee kuwaiba, maana hata wenyewe pia ni wezi, ni opportunity ya kuiba haipo. Na wacha nikuhakikishie, usidanganywe na mtu awaye yote. Hata vile tumekaa leo hapa, kwamba unaona vile tunapendeza. Mbingu inapotuangalia inaona watu wa ajabu, inaona hapa ndani wachawi, inaona wauaji, inaona wezi, inaona watu wa kila namna. Na leo mbingu inatuona wanafiki, tumekaa kwa mpango, Hata mikono utashika hivi, hata utainama unaomba ili mbingu ione mtu wa Mungu. Ngoja ifike kesho Jumapili mpaka Ijumaa. Wa ulimwengu wengi hawakujui na hawajui maisha yako. Mbingu inakujua wewe. Wewe si moto na wewe si baridi. Unajulikana vile ulivyo. Wewe ni vuguvugu katika njia zako. Pilato akauliza, nimtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Hakuwa na kazi na huyo jamaa. Ameletewa Yesu mpaka hapo ili yeye aombe msamaha. Badala hata ya kuomba msamaha, anauliza watu nimtendeeje Yesu, maana hajui. Wale wakasema asulubiwe. Yale mazuri alijaribu kufanya ni kunawa mkono, akasema mimi sina hatia juu ya damu ya mtu mcha Mungu ambaye mnamwaga, na akapeana akasulubiwe. Wewe umekaa kanisani, Yesu ameletwa kwako. Kwa wiki nzima wahubiri hawa wote wameleta Yesu kwako. Mwaka mzima, miaka 2 mpaka 10, Yesu amekutendea nini? Na uhusiano wako na Yesu umekuwaje? Muulize jirani yako, Yesu amekutendea nini? Ama wewe na Yesu kweli kuna chochote unaweza sema amekutendea? Yesu alipotembea juu ya maji, Petro akamuona. Nakupa mambo manne. La kwanza, Petro aliona Yesu anatembea juu ya maji. Petro akamwambia Yesu, kama ndiwe wewe Yesu, niambie nami nitembee nije juu ya maji. Yesu akamwambia Petro, njoo. Swali, Petro alitembea? Mujibu kama Wakristo, msikae mmekaa hapa watu 2000, mujibu kama Wakristo. Petro alitembea? Na wauliza, Petro alitembea juu ya maji? Tangu wakati wa Petro, kabla yeye kulikuwa kumetembea mtu juu ya maji? Na tangu wakati wa Petro kumetembea mwingine? Unadhani ni jambo rahisi kutembea juu ya maji? Miujiza hii ilifanywa mpaka leo haijafanywa na mtu mwingine na haitafanywa. Kama Petro anaweza tembea juu ya maji, na hili ni neno la Yesu ambaye ndiyo ninayekueleza habari zake. Na leo sasa you can still afford uanze kulialia na wewe ni Mkristo. Ikiwa Petro anaweza tembea juu ya maji, ni wapi wewe hauwezi tembea? Niambie, ni wapi wewe hauwezi tembea ukiwa na Yesu? Ni wapi huwezi tembea? Hata huwezi kusema hakuna. Kama iko niambie, ni wapi huwezi tembea ukiwa na Yesu? Muulize aliye karibu nawe, shika yeye kwa bega, usimchezee, tingiza, muulize ni wapi hauwezi tembea. Hata nyinyi muulizane hapo, ni wapi hauwezi tembea ukiwa na Yesu? Halafu unalete fujo kwa kanisa ati hauwezi kuja kanisani kwa sababu alikutoa kwa uchaguzi, kwa sababu mlikosana kwa kwaya, kwa sababu binti yako alipewa mtoto, wa mama wakaja 7, lakini kwa yule mama Mluya walienda 20, ama yule mama Mkisii walienda 20 kunywa chai, kwenu walikuja 5, unakasirika. Ni kanisa liliwaambia mzae mtoto ndio mlete fujo hapa ati kwa sababu chai? Kama watu hawana kiu na chai yako, unasumbuana na nini? Halafu unaamua hautaenda kanisa. Wacha nikuhakikishie, ile muda na ile siku za Ukristo wa makaratasi imeisha. Usiache sababu, uwe na tu sababu ambao hatuna maana, ati wazee wa kanisa wajatembea kwako, ati pasta sijui ilikuwa. Petro alitembea juu ya maji kwa neno la Mungu, na si kwa sababu ati kwa sababu alikuwa na uwezo. Wale mnajua Petro alikuwa na degree ngapi? Mbingu inahitaji, nikuulize, je, mbingu inahitaji degree zako ndio ufanye maajabu? Hakuna elimu inahesabiwa hapo, hakuna sifa inatafutwa. Ukiwa na Yesu utatembea, na sio tu utatembea kwa maji, utatembea hata kama hautakanyaga maji, utatembea ndani ya merikebu, utatembea kwa hewa, ukiwa na ndege, utaenda Ulaya, utaenda Marekani, uende Australia.
Ondoa ile mawazo duni inaitwa mawazo ya grasshopper, ambayo unajidunisha, unakuwa mtu hakuna. By the name of Jesus you'll do wonders. Wewe vile ulivyo umejifanya kakitu hakuna. Mwambie jirani yako kuanzia leo, koma mawazo ya grasshoppers. Acha mawazo duni. Na niliwaambia juzi hapa, ukijenga nyumba, unajenga nyumba kanyumba kakubwa kuliko choo, yaani kakubwa kidogo kuliko choo. Ukitoka Namanga halafu uje Sirare, halafu uende mpaka Moyale, uende mpaka Mombasa, yote ni Kenya. Halafu unajenga kanyumba nusu ya hii mibara hapa, kulingana na mawazo yako kidogo, ndio unakwama hapa ndani, na watoto huko na sita hawapangiki. Kataa hiyo tabia, si mpango wa Mungu. Baba alisema nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ninge. Haleluya, haleluya. Nani alitembea juu ya maji? Nani alitembea juu ya maji? Kwa jina la nani? Yesu huyo. Wakiwa wamekaa na wote wako baharini wanasafiri, bahari ikachafuka, storms zikatokea, mawimbi ya ajabu, yeye amelala. Wote wakahangaika, watakufa. Wakamwamsha, wakamuuliza, unafikiri ni jambo ndogo hili? Unaona tunakufa na ungali umelala. Yesu Bwana wa mabwana, na nguvu zake za ajabu, akakomesha bahari, akakomesha bahari, akakomesha bahari, akakomesha bahari. Bahari yote ikatulia, mawimbi yakaisha, kukanyamaza baharini tuli, wakasafiri. Wewe katoto kanakuwa kagonjwa kamoja, katoto kapili kanakaa kanataka kuwa kagonjwa, halafu unaanza kutetema na unatetema kama wewe na wewe uko na cerebral malaria. Hati kwa sababu watoto ni wagonjwa, unaanza kuhangaika wachawi, unaanza kuhangaika. Hujaelewa kuna Yesu ambaye anakomesha storms kwa bahari na atakomesha storms kwa nyumba yako. Wachana kuangalia kama kuna wachawi. Mchawi ndio utavuta wachawi, na mtu ambaye huenda kwa wachawi ndiye anasema kuna wachawi. Wewe ambao ulitoka kwa wachawi, hata mtoto awe mgonjwa huwezi fikiri amerogwa. Mambo ya kuhangaika eve viriria eve viriria ishindwe kwa jina la Yesu. Na ukikuta mtu ndani ya kanisa anasema eve viriria, mwambie funga mdomo milele. Mambo ya kusema katika ukoo wenu kuna laana, uliona ni ya rangi gani laana? Ni ndefu kiasi gani laana? Kile kimekumaliza katika Ukristo, bado hujajuana na Yesu. Yesu ambaye anafanya utembee kule wengine hawezi tembea, anakuinua kuliko wanadamu wengine wowote, anakomesha mchafuko around you, around you. Hakuna machafuko. Ndugu zako, watu wa ukoo wenu, watu wa kanisa, watu wa kijiji, watu wa community yenu wakikugeuka, mwambie Baba, wakati umefika we utoe amri, mchafuko wote ulioko hapa ukome. Niwaulize, utakoma? Utakoma? Huyu ndiye Yesu ninakueleza habari zake. Wapendwa, huyu ndiye Yesu nakueleza habari zake. Mwangalie jirani yako kwa uso. Mwangalie jirani yako kwa uso. Huo uso, na wewe mama, nimekuambia angalia jirani yako, usiniangalie wewe. Huo uso ambao unaangalia, unaona mtu anaelewa dalili ya Yesu, unaona kama ako na dalili ya Yesu, hata vile amekaa hapo, ama amekuja kufurahia makambi. Wapendwa, nataka niwaambie, hakuna furaha duniani kama hauna Yesu Kristo. Maana yeye akiwa mfalme wa falme anatembea na jeshi la malaika, na ndiye akasema, wewe ukimcha Bwana na wewe amekupatia malaika wa kulinde. Ni Zaburi 34 fungu la 7, anasema tazama malaika wa Bwana wanazunguka Na kuwaokoa wamchao Bwana. Wanakulinda wewe, umepewa malaika kwa sababu unamtegemea Yesu. Siku ya leo na saa hizi ninakuelezea Yesu ambaye kwa wenye njaa wote Yesu yeye ni mkate wa uzima. Kwa wenye njaa wote Yesu ni mkate wa uzima. Na kwa wenye kiu wote, kwa wenye kiu wote Yesu ni maji ya uzima. Ni Yohana 7 fungu la 37 mpaka 38 alitangaza akasema, wote walio na kiu wote waje wanywe maji ya uzima kwangu. Ukijuana na Yesu hautakuwa na njaa tena wala kiu. Ukiona mtu analialia, unajua jana hatukula kitu, tangu juzi tumehangaika, ujue huyo ako tabu ya milele. Shida si chakula, ako na tabu ya milele, hajajuana na Baba. Ukijuana na Mungu wa mbinguni atakupatia mkate. Kama aliwapatia watu 5,000 mikate na wakanywa wakala, halafu ikaokotwa vikapu kumi na ngapi? Kumi na ngapi? Ikaokotwa vikapu 12 na wote wamekula wameshiba, mpaka kesho yake wakaja kumtafuta. Ikiwa naweza lisha watu hao wote, ni wewe tu na mke wako na watoto wako. Imani haiko, una kasoro ya imani. Na ndio wanafunzi walimwambia Yesu, tuongezee imani. Yesu akawaambia, mtakapokuwa na imani kidogo tu, kidogo tu, kama mbegu ya haradali, kidogo ambao ni kadogo, maana yake hawakuwa nayo. Petro mwenyewe akajaribu kuongea, Yesu akamwambia Petro, ninakuombea utakapoongoka waokoe, wasaidie ndugu zako. Akiwa mwanafunzi wa Yesu alikuwa hajaongoka. Na wewe ambao kwa makambi mpaka usukumwe, karibu utumiwe polisi, ushikwe, uletwe, utasema una imani kutoka wapi? Hata wewe ukiangalia, hata wewe ni shahidi, kwa makambi hupigwi na usukumwi na hauji. Hata wewe ukiangalia, imani iko wapi? Na ukitaka kujua kama una imani, hata wewe mwenyewe angalia ile style umeketi naye. Hebu angalia, hata style yako inasema. Na ndio ukitaka kujua, hebu angalia jirani yako, uone macho yake karibu anaelekea kulala. Hayuko, hayuko. Wacha nikuhakikishie. Alafu unatisha watu, ulikuwa kanisa umebeba Biblia. Imani haiko, na mbingu inakuangalia, na juu yako inapita mene mene tekeli na peresi. Umtendeeje Yesu aitwaye Kristo? Fedha na dhahabu ni za nani? Dhahabu ni ya nani? Fedha ni ya nani? Na ile tukitu umeweka kwa bahasha, hiyo tukitu umeweka kwa bahasha, si hata hiyo inakuonyesha wewe lika yako ya imani. Hiyo tukitu umeweka kwa bahasha, hati sasa unampa mwenye dhahabu na unampa mwenye fedha. Hata wewe pima, hata wewe pima uone. Kwa mfano tu nitoe mfano. Mzee Mogesa hapa Benson ama Njoroge ama Njuguna, tukutane hapa town pale Eldoret, seme Pastor Njuguna, nimeshukuru, nimekuona, nimefurahia, tuingie hapa hotelini upate kitu. Nimwambie sitaweza, niko na haraka. Arudi kwa mfuko anipatie shilingi 10. Mzee Njoroge huyu anipe shilingi 10. Hata Benson anipe shilingi 10 ama Njuguna. Hebu niwaulizeni kwa kweli, limutu likubwa kama mimi na saizi hii shilingi 10, mnafikiri nitachukua? Niambieni, nitachukua? Hata 50 siwezi kubali, hata 50. Maana najua ukiona amejitolea kutoa 50 mpaka hii, ujue huyu mtu ameisha. Ameisha, hana ingine, ndio anakazana hapa na amejifinya na 50. Siwezi. Nitamwambia tafadhali, nashukuru, moyo wa kutoa nimeona. Sasa ikiwa mimi naweza kataa hiyo, angalia mfalme wa wafalme, tajiri wa matajiri, anayelindwa na makerubi, analindwa na maserafi. Na wewe hapo ndio unasikia Pastor Githinji alisema, unachukua bahasha unaweka elfu, unatisha mfalme wa wafalme. Ndio uone ni mtendeeje Yesu Twa Kristo. Yeye anasema ni mkate wa uzima kwa wote walio njaa. Anasema yeye ni maji ya uzima kwa wote walio na kiu. Na yeye, he is our greatest physician. Yeye ni daktari mkuu kwa wagonjwa wote. Ukiwa mgonjwa, wacha kubabaika ati utakufa, ulikuwa karibu kufa, hadithi za uongo na umeokoka. Ulikuwa karibu kufa, uliona kifo mahali iko na mahali ulikuwa ukaona ni karibu. Uone vile we ni muongo wa kutosha. Elewa mapema, Yesu ni mkombozi wa ulimwengu. Na kama anaweza kuafford kuokoa ulimwengu, na wewe ambao ni kakitu kadogo, halafu unakaa na mashaka. Yesu amehubiriwa kwako kwa miaka yote. Wanaume wengi huwekwa pumzi kama baiskeli na wake zao, wanakasirika bure kuhusu watoto, na unaambia mtoto alivunja dirisha, alitupa mawe, hukuona, na anayekuchochea alikuweko na aliona na hakumpiga. Halafu lizee limechochewa, limekaa baruni, linapasukia mtoto. Hebu niulize, atakapo baba na mama watakapoingia, Yesu atakapokunane, wewe uko na miaka mingapi? Ni mara ngapi umepembelezwa sababu ya Yesu? Ni mara ngapi umeonekana kanisani, unaonekana asubuhi saa 8 hauji? Ni mara ngapi umekaa kusengenya watu? Ni mara ngapi umeenda kwa wachawi? Ni mara ngapi umefunga mtoto wako irisi? Nani mwizi wa zaka na sadaka kama si wewe? Ni watu wangapi umesengenya hata ndani ya kanisa hili? Ulibatizwa lini na ukateresa? Unajijua. Hata wewe unajua. Na Yesu angali analia msalabani, anauliza, mwanadamu, ni lipi ambalo lililonipasa nikutendee ambalo kweli sikutenda? Unataka ufanyiwe nini ili upatikane katika ufalme wa Mungu? Unaposikia mlango wa rehema utafungwa, Mungu atasema enough is enough, imekwisha. Wote wa uzimani wametayarishwa. Wewe mwenyewe umejifanya mjanja, unaenda kwa matanga na sabato, unaenda harusi na sabato, unaenda shughuli zako na safari zako na sabato. Na hiyo ni sabato peke yake. Ikisimamishwa hivi uko X. Mwili wako ni hekalu la Mungu, unakunywa kila kitu. Mnywaji wa majani chai na kahawa, mnywaji, mwili wako ni hekalu. Na usipochungwa unakunywa mpaka pombe, na usipochungwa unavuta mpaka sigara kwa siri, na unakunywa pombe kwa siri. Na wewe mwenyewe unakimbizana na mabibi za watu, na wewe mama unakimbizana na mabwana za watu. Maovu haya yako ndani ya nyumba ya Baba na umenyamaza hapo ndani. Hata simu yako inakusengenya na inaonyesha muongo. Unasema uongo wa ajabu. Ni mara ngapi umeandika nadhiri, ukaandika ahadi zenyewe hata kwa kanisa na utimizi? Ni watu wangapi umewadanganya? Hata nikamuuliza, umesahau wewe ni tena unasema mbele ya pastors. Yaani ndio tu umeingia kwa gari vile huko hivi. Yaani kumbe kuna magari ingine hatujui. Labda ameingia kigari ingine aina ya mapepo. Maana yuko hapo. Mdomo wako unajulikana. Huo mdomo ndio unakula Pasaka, na mdomo huo ndio unasema uongo, na mdomo huo ndio unasengenya mzee wa kanisa, na unasengenya pasta, na unasengenya watu wa ukoo wenu. Kule umeolewa, wewe ni mkali kuliko pilipili. Kule umeolewa. Hebu hata wewe angalia uone, mpaka ujiulize, kwa kusema ukweli, wewe ni mbegu gani? Kwa kusema ukweli, wewe ni mbegu gani? Kama uelewani na watu ndani ya kanisa, uelewani na watu kule umeolewa, uelewani na watu hata kwa community, hata wewe si uelewe mapema, hata mbinguni utaelewana na malaika. Wapendwa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Inamisha kichwa chako ujiombee. Hata nikikueleza kuna mnyama wa pembe 10 haisaidii kitu. Hata nikuambie mnyama ana vichwa 7 haitakustua.
Kama si Yesu aingie ndani yako akubadilishe. Na yeye anauliza, yeye mwanadamu, ni lipi ambalo lililonipasa nikutendee sijakutendea? Mwambie Baba wa mbinguni, usiniache. Na ikiwa mwizi wa msalabani aliomba msamaha hapo hapo msalabani na akasamehewa, je, si wewe? Wewe unaweza kusamehewa yale ambayo umetenda. Baba wa mbinguni anakujua. Jiombee mwenyewe. Unapojiombea, kama uko ndani ya mkutano huu vile ulivyo, kama uko ndani ya mkutano huu na hujabatizwa na ubatizo wa kweli wa maji mengi, mahali ulipo, simama kwa miguu yako. Wakati wengine wanaendelea kuomba, mahali ulipo, kama haujabatizwa, usimdanganye Roho wa Mungu. Simama mahali ulipo, ili Baba wa mbinguni anakuona, maana tunataka kuomba na wewe. Simama kama unajua haujabatizwa. Na pia kama uko ndani ya mkutano huu, kama uliteresa ukarudi nyuma, kama uliteresa ukarudi nyuma, we mwenyewe unajua, mbingu yenyewe inajua, hata na shetani anajua. Usimdanganye Roho wa Mungu. Simama na wengine wanapoendelea kusimama, usimame. Nafasi ndiyo hii. Mimi Njuguna sitakuita tena. Wachungaji wanawapokea. Panga laini hii, wachungaji wafanye wapange laini hii. Toa maisha yako kwa Yesu. Nafasi ndiyo hii katika Bungoma Town Church, hatutakuita tena. Hebu ungama leo, mwambie Yesu, mwambie Yesu nakuja kwako. Na ndiyo siku ya leo iweze kuwa ya milele katika maisha yako, uzaliwe na watu wale wengine. Niwaulize, mwana mpotevu aliporudi nyumbani, nani alikasirika? Nani alikasirika? Mpishi wa pili amekuja. Ni mwalimu, karibu sana. Mungu akubariki nawe uwe pamoja. Na wauliza, nani alikasirika mwana mpotevu aliporudi nyumbani? Hongeeni. Yaani mnataka kujifanya hamjui. Mwana mpotevu aliporudi nyumbani, nani alikasirika? Ndugu yake alikasirika kuona amerudi, alitaka apotelee huko. Ukiona hao wamekuja, wale wengine wamekaa chini, wengine wanaona. Na ukiona wewe ni wang'ing'i, elewa uende mahali. Wezi peke yao, wezi wa zaka, wezi wa sadaka, wezi wa masaa ya Mungu. Sabato jana imefika ukihangaika town, na kila siku unahangaika town. Tembea kama mwizi na uje usimame hapa na staili ya mwizi. Njoo hapa pasa na kupokea. Simama hapo. Ni vizuri kuwa mwaminifu. Wezi wote waje hapa, wezi wote waje hapa. Sasa jifanyeni watakatifu. Zaka ya Mungu iba, hata na masadaka ya Mungu. Mungu umekuwa kwa chachi kuja, hata huji chachi bono unachelewa. Mwizi wa masaa ya Mungu. Hata na sabato leo ukitoka unaenda kulala. Mwizi wa masaa ya Mungu. Tembea polepole bila uoga, maana uzuri wa mwizi hana aibu.
Unakula Pasaka kama chapati, unakunywa divai kama chai, alafu unaimba kwaya kama game, alafu unatokea na wizi wa kutisha. Mbingu inahuzunika mpaka Mungu anauliza, je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Atamnyang'anya Mungu? Kwa kweli ile pesa mumeiba yote ingetolewa, makanisa yangekuwa zaidi ya 10 Bungoma, mpaka makanisa zaidi. Baada ya maombi mubaki, baada ya maombi wezi watarudi kwa viti polepole kwa mpango. Mimi Njuguna sikukuita mwizi kwa jina la Yesu. Mimi niliita mwizi aje, ukaja mwenyewe, maana hata wewe mwenyewe ni shahidi kwamba wewe ni mwizi. Kwa hivyo usiende ukisema Njuguna alikuita mwizi. La, Mwizi amejileta mwenyewe na ameamua kusimama kwa jua na amesimama kwa staili ya mwizi. Kwa hivyo mtumishi wa Bwana, ukishawaombea watarudi baada ya hawa kuombewa. Watumishi wa Bwana, ombeni.
Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu takatifu mwema ulio kule mbinguni, tuna unyenyekevu mwingi sasa hivi na wingi wa shukurani kwa sababu ya kitendo ambayo umetenda kwetu. Asante kwa sababu ya kifo chako msalabani, ili kujitwalia wana na watoto wako ambao watakubali kulishukuru na kuliinua jina lako. Asante kwa ujumbe wa siku ya leo ambao unatusongesha sana karibu na wewe, na kwa sababu tukisonga karibu na wewe tunajiona hatufai, na tumejiona, tumeangalia mioyo yetu, tumekubali Yesu, utukubali vile tulivyo. Nimesimama na kundi la pekee ambao wamekubali wewe Yesu, wamekusikia sikia, sio uenda mara ya kwanza. Wengine ujumbe huu ndio mara ya kwanza, na wakaamua Mungu wetu ya kwamba waweze kukubaliana na wewe. Nataka kuwasongesha kwako, kwa sababu yeyote anayokuja kwako umtupi, unamkubali. Wakubali vile walivyo, kadri vile wamekubali, kwa sababu wanahitaji uongozi wako. Simama nao, na kwa sababu wamekubali, sahau yale yalikuwa ya zamani, wakubali na kuwafanya upya sasa wanapoingia kwa imani, ili waendelee na imani. Mungu wetu wawezeshe, kwa sababu wewe ni Mungu, na asante kwa sababu ya neno ambalo limechochea hisia na roho zao, ili wakakubali wewe ni wa pekee na hakuna Mungu mwingine kama wewe. Sasa hivi nawaleta kwako Mungu, wakubali vile walivyo, katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. Pamoja na hayo, Mungu wetu, Baba wetu ulio mkuu, siku ya leo umefanya miujiza kupitia kwa mchungaji Njuguna. Baba mpenzi, kila siku ina wakati wake na kila kitu ina wakati wake.
Amina. Oh Bwana.
Tangu miaka zote, hata mwaka jana, Baba, sijashuhudia wezi wakijitoa kama siku ya leo.
Amen.
Baba mpenzi, sikufanyia mzaha.
Amen.
Nina watu zaidi ya wezi 300 wamesimama mbele yako na wamwaibisha mwovu shetani. Wezi wa saka, wezi wa sadaka, wezi ya sadaka ya kambi, wezi ya dhambi aina mbalimbali katika familia zao, mpenzi wao, wezi ya kina mama, wezi wazee ambao wanaiba akina mama, wezi akina mama ambao wanaiba wazee. Baba mpenzi, vijana ambao wanadanganya na kusema uongo, hao wameiba pia. Baba mpenzi, siku ya leo katika kambi hili la pekee ambapo watumishi wako na wachungaji wote ambao wamewatuma hapa siku ya leo wameshuhudia haya. Mpenzi wetu, hebu sikiza nitakapomaliza kwa sauti ndogo na kuomba moja. Kithinji amezungumza, amesema wazi vile tulivyo tabia zetu, vile tulivyo wagumu sana, lakini siku ya leo ile moyo imefunjika na imekuwa moyo wa nyama. Pastor Koome amezungumza, Pastor amezungumza, Pastor Mungu amezungumza, lakini umemtumia Pastor Joshua Njoroge. Wote amefanya mwito, wametembea wenyewe.
Oh Bwana.
Washiriki wetu wapendwa, Baba mpenzi, hebu ombi langu kwa niaba ya hao wote, kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya watumishi wako, hebu wasamehe wanapoanza maisha mapya ya kurekebisha mwenendo wao.
Hallelujah.
Baba, wapokee jinsi walivyo. Watakapokuwa wakarimu kwako Baba, hebu wabariki sana.
Amen.
Kufika kuanzia kesho na kuendelea na miaka zote kabla Kristo hajakuja. Na Kristo akija kesho au wiki kesho au mwaka kesho, hebu wote na sisi tuwe katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu tumejitoa na wote wamesema, Baba, utuguse na mkono wako mtakatifu. Ombi langu, hebu wapokee jinsi walivyo, hebu imarisha yao, wao watu wakarimu kwako, wao watu wakarimu hata wenyewe.
Amen.
Baba, asante, asante, asante. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu Kristo aliye mwokozi wetu.
Amen.
Thank you.